Hii ni kusema Simba na Yanga sasa zishindwe zenyewe mara baada ya serikali kuamua kuwashika mkono mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza dau nono kwa ajili ya timu hizo kufanya vizuri kwa michezo yao inayofuata, ambapo taarifa inasema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5 kila goli litakalofungwa na Simba au Yanga katika michezo yao inayochezwa wikendi hii, wakiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho kwa upande wa Yanga na ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa Simba. Taarifa hiyo ya rais imetolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo Dar es Salaam kwenye semina ya wahariri iliyoandaliwa na shirika la reli Tanzania TRC, ambapo Msigwa amenukuliwa akisema, Rais Samia amenituma niseme kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5. Kazi kwenu wachezaji, ukifunga magoli mawili una shilingi milioni 10, na lengo lake kubwa pamoja na kufunga magoli hayo, timu zetu lazima zishinde kwenye michuano hii ili ziweze kusonga mbele. Mwisho wa kunukuu. Simba ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na watacheza dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco Jumamosi hii katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, ambapo katika mchezo huo wakihitaji ushindi ili kujiweka vizuri katika kundi hilo ili kutafuta nafasi ya kumaliza kama si wa kwanza basi wa pili. Wakati kwa upande wa Yanga wao watashuka dimbani siku ya Jumapili kucheza na TP Mazembe katika uwanja huo huo wa Mkapa wakitafuta ushindi ambao utawapa nafasi ya kukaa vizuri katika msimamo wa ligi na kusaka nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata kwa maana hatua ya robo fainali. Simba walipoteza mchezo wao wa kwanza wakiwa katika mji wa Conakry Guinea kwa kubamizwa kipigo cha bao 1-0, wakati Young Africans wao walibamizwa kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Union Sportive Monastir ya nchini Tunisia, mchezo ambao ulichezwa katika mji wa Tunis siku tatu zilizopita. Una maoni gani juu ya hili? Je, itawezekana kwa Young Africans kuweza kufanya vizuri katika michezo hiyo? Na unafikiri ina tija kwa kiongozi mkubwa wa nchi kama Rais Samia kutoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo litafungwa kwa kila mchezaji? Itaongeza hamasa ama pressure itakuwa juu zaidi kwa upande wa wachezaji na timu katika hiki ambacho kimefanyika? Unayo maoni pia ya kudondosha hapo ili tuweze kwenda sawa kwenye hiki ambacho rais ameamua kukizungumza.